Ndio maana ilibidi niingie kwanza humo ndani, nisije nikawekwa tu hapa hata juu juu. Nikaona ngoja nione ngozi zenyewe za ng'ombe. Rostam, nimeona, nimefurahi kwa sababu katika maelezo yaliyotolewa na mmiliki ndugu Rostam na maelezo yaliyotolewa na naibu waziri wa viwanda na biashara pamoja na maelezo yaliyotolewa na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, ameeleza ni kwa namna gani sisi nchi yetu tumekuwa tukipata changamoto kubwa. Lakini ndugu zangu wafanyakazi wa hapa, mnafahamu kwa dhati kwamba baba wa taifa hili alikuwa na maono ya kuwa na viwanda vingi. Unapokuwa na kiwanda, maana yake ni utajiri katika nchi hiyo. Ukiwa na kiwanda, maana yake hutauza malighafi nje. Ukiuza malighafi nje, ukisafirisha malighafi nje, kwa mfano ukasafirisha ng'ombe kwenda kuuza nje, kwanza kikubwa utakuwa umesafirisha ajira, kwa sababu wale watakaofanya process kule wataajiriwa kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo unapoteza ajira ya watu wako, lakini unapoteza pesa pia. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati, leo nimefurahi kwa sababu historia ya Morogoro inajulikana. Kwa bahati nzuri, mji wa Morogoro umekuwa na halmashauri tangu mwaka 1929 kabla ya halmashauri ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu enzi za ukoloni mji wa Morogoro ulijulikana, na historia yake imeanza tangu miaka 1800 na kitu huko walipokuja wakoloni wakiwa wanajaribu kustade maeneo ya haya. Kwa hiyo Morogoro ina historia kubwa, na ndiyo maana jana niliamua soko lile liitwe soko la Chifu Kingalu, ambaye amekuwa chifu wa Waluguru, amekuwa chifu wa Wakwere, amekuwa chifu wa Wakutu, chifu wa Wakaguru na kadhalika. Ninyi wenyewe mnajua watani zangu watu wa hapa Morogoro. Lakini mbunge wa kwanza wa hapa Morogoro ambaye alikuwa pia waziri wa viwanda na baadaye waziri wa fedha, Jamal, paliwekwa investment kubwa sana ya viwanda hapa. Morogoro ilikuwa ni source ya employment ya watu wengi. Kwenye miaka ya 1996 ndipo ubinafsishaji wa viwanda, sera hiyo ilipokuja, viwanda vingi vikabinafsishwa. Na ndiyo maana leo nampongeza sana Mheshimiwa Rostam, kweli nakupongeza kwa sababu ndugu yako mbunge wa hapa ameshindwa kuviendesha viwanda viwili hapa. Na mimi huwa ni mkweli, nazungumzaga kwa uwazi. Ndugu Aboud alichukua viwanda viwili vikubwa, cha Canvas pamoja na kiwanda cha Moproco. Kiwanda cha Moproco kilikuwa kinahusika na cooking oil, mafuta. Na katika mafuta ya mwanzo kabisa kutengenezwa ambayo yalikuwa kwenye solid form, yalikuwa yanatengenezwa Moproco hapa. Mbunge wetu, na mimi nakusema hadharani, sikufichi, ukapewa hivyo viwanda tangu mwaka 96 mpaka mwaka jana walipokunyang'anya, miaka 24. Kwa hiyo ukawanyima ajira hata wapiga kura wako. Kwa hiyo inawezekana wengine wamekufa kwa kukosa ajira, lakini ukawa unawabeba kwenye magari yako kwenda kuwazika. Hongera kwa kuwazika. Huu ndio ukweli, na mimi nitabaki siku zote kuzungumza ukweli. Nasema uongo ndugu zangu? Amekaa na viwanda vya Canvas pamoja na Moproco kwa zaidi ya miaka 25.
Kile kingine kikaja kikauzwa na CRDB. Nataka niyaseme haya kwa sababu niko Morogoro. CRDB nao wamekaa nacho. Waziri wa viwanda na naibu waziri wa viwanda, nataka CRDB wahakikishe kiwanda kile cha Canvas aidha wanawapa mtu bure au wanakiendesha wao, kianze nacho kufanya kazi kama kiwanda hiki cha Rostam kinachofanya kazi.